Isaac Gitonga na mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na tena ni Mwokozi. Asanti, nashukuru Bwana kwa sababu ya Sunday ya siku ya leo ambayo Yesu ametujalia. Sio kawaida. Jambo hili limegharimu neema na mkono wake kutuweka na kutuhifadhi kiroho na kimwili tukawa pamoja tena. Nashukuru Mungu. Pia nashukuru Mungu kwa sababu hivi karibuni tunaenda kurudi katika fellowship zetu kama kawaida ndani ya kanisa lake. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Yes. Ningetaka sasa tukaweze kumshukuru Bwana kwa sababu ya hizo siku zimerudi nyuma, na tukaweze pia kumuomba ruhusa ili ninapoenda kunena neno hili liwe na baraka kwako, likawe na mafanikio makubwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Thank you. Nilikuwa nimesema kabla mitambo haijaharibika ya kwamba mwili utarudi mchangani, lakini roho itamrudia Bwana. Kwa hivyo ni vizuri uweze kujua ya kwamba wewe ni roho na hiyo roho itamrudia Bwana. Sasa jaribu vile iwezekanavyo kumwachia Mungu kilicho chake ili akitawale. Ndiyo roho yako ama moyo wako autawale leo akubariki. Na ninakuahidi siku ya leo utabarikiwa kwa njia ya ajabu. Na kuomba sasa tuende mbele za Bwana tukaweze kumuomba na Bwana atakubariki. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mwelekezi wangu tuwekee worship hapo tukaweze kumworship Bwana. Thank you Jesus. Asante Yesu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa wewe. Wa kuabudiwa ni wewe Bwana. Unastahili Mungu wetu kupewa sifa. Unastahili Mungu wetu kuabudiwa. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna. Umetutoa mbali, umetubariki. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua asubuhi ya leo. Tunakupa sifa asubuhi ya leo kwa sababu umetulinda siku 7. Asanti Bwana, jambo hili sio kawaida kwetu, kwa maana kuna watu wengi wameaga dunia. Kuna watu wengi wako hospitalini. Kuna watu wengi wamepoteza matumaini waliokuwa nayo, lakini sisi umetujalia neema yako. Asanti Bwana, tumeona siku ya leo. Asanti Bwana kwa siku zote zaidi ya 100 ambazo zimerudi nyuma tangu kuingia ugonjwa wa korona katika nchi yetu. Asanti Bwana, umetutendea maajabu, umetubariki, umekuwa pamoja nasi, na ulituahidi hata ndani ya moto utakuwa pamoja nasi. We worship you, King of Kings. Tunakuabudu Bwana, tunakupenda Bwana. Wewe uliyetangulia kutupenda kwanza, ukatoa mwanao wa kipekee akafa kwa ajili yetu na akafufuka kwa ajili yetu. Na sasa hivi Yesu Kristo umekalia mkono wa kulia wa ukuu uko juu mbinguni. Mamlaka yote yamewekwa chini ya miguu yako Bwana. Tunakuabudu Yesu Kristo. Tunakuheshimu Bwana wa mabwana. Ulipotoka kuzimu, ulitoka ukiwa na funguo za kuzimu. Hivyo kifo hakina uwezo tena kwa wale wakuaminio. Asanti Bwana. Asanti Bwana. Asanti kwa wale wananitazama na kunisikiliza. Ni wewe uko ndani yangu Bwana, unitumie. Mimi ni chombo chako, nitumie Bwana. Nitumie Bwana. Sauti yako unitumie ikawafikie watu wengi. Na wale watakaosikia sauti yako ukinena ukiwa ndani yangu kama chombo, Bwana ukawabariki.
Maisha yao yakabadilike wakikubaliana na hilo neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Na kuomba siku ya leo Bwana uwabariki, wainue na uwatendee mema. Naomba anga iwe safi katika jina la Yesu Kristo, ili neno hili likafikie watu wengi, na sifa na utukufu zitakurudia. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Tuseme kwa pamoja amen. Asanti. Bwana akubariki. Najua ndaikawa umeingia kwa mitambo online saisi. Mimi naitwa Apostle Isaac Gitonga, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na ninahubiri na kanisa la Hope Revelation Center. Yes, ni kanisa la Kristo. Mimi natumika kama chombo cha kufikisha neno hili la Bwana. Topic ya siku ya leo ni mamlaka ya kiroho. Mamlaka ya kiroho, spiritual authority. Ndio ningependa tuchambue neno la Mungu siku ya leo, tukaweze kuwa na ufahamu wa kuelewa mamlaka ya kiroho. Na ningependa nikujulishe ya kwamba kuna mamlaka aina mbili. Kuna mamlaka ambayo mtu anaweza kuyapata kupitia wanadamu wenzake. Kwa mfano, president, MPs, governors, senators, MCAs. Yale mamlaka walio nayo saa hizi ni temporary, kwa sababu mamlaka hayo wamepewa na wanadamu wenzao kupitia constitution ambayo bado imetengenezwa na wanadamu wenzao. Hayo pia ni mamlaka ambayo yametokana na wanadamu wenzao. Kwa hivyo president akiwa pale State House ako hapo kwa sababu hayo mamlaka amepewa na wanadamu wenzake kupitia kura, na Biblia inakubaliana na kura, sababu kura ndiyo usuluhisha mabishano. Oh my God. Kura ndiyo usuluhisha mabishano. Kwa hivyo Mungu amekubali wanadamu wawili kwenda juu, wanadamu wawili watatu kuelekea hivyo. Ikiwa kuna jambo wanabishania, wanaweza kupiga kura na jambo hilo liwe na suluhu. Kwa hivyo Mungu anaweza kutatua jambo kupitia kura pia. Yes. Lakini mimi niko pale kwa mamlaka. Yale mamlaka MCA wenu ako nayo ni nyinyi mlimpea, kwa sababu nyinyi ndio mlimpigia kura. Lakini hayo mamlaka ni temporary, yana expire baada ya miaka 5. Kwa hivyo arudi tena kutafuta hayo mamlaka kwa wanadamu wenzake. I hope sasa unaenda ukipata nini ninaongelea. Mamlaka ya pili, kuna mamlaka ya kupewa na Mungu bila wanadamu kuhusika. Sasa kama mimi mchungaji Apostle Isaac, mimi sikupigiwa kura ili niwe mchungaji, na jambo hili halikufanyika kupitia wanadamu. Jambo hilo lilifanyika kitambo kabla hata sijasaliwa, kwa sababu tunamuona mtu kama Yeremia alikuwa anajaribu kukataa kwenda kufikisha message za Mungu, sababu Mungu alimwambia nimekufanya kuwa nabii wa kimataifa, lakini alikuwa anasema yeye ni mdogo, sijui analeta viji sababu. Mungu akamwambia hapana, mimi nilikutia mafuta, nilikuweka wakfu kabla haujasaliwa. Na akamwambia nilikuweka wakfu kabla mimba yako haijaingia kwa mama yako. Kwa hivyo ina maana jambo hilo la Yeremia kuwa nabii wa kimataifa Hata mama yake na baba yake hawakuhusika. Hayo nayo ni mamlaka. Tunaona mtu kama Musa. Musa aliwaokoa Waisraeli akiongozwa na Mungu, na wakati Mungu alimtuma aende akakomboe wenzake Misri, alikuwa anajaribu kukataa pia, lakini Mungu akamwambia hakuna mwingine ninachagua, ndugu yako ndio nitamfanya kuwa kama nabii wako, ili nikiongea na wewe naye ndugu yako anasema vile nimekuambia. Kwa sababu Musa alikuwa anasema yeye hawezi jua kuongea moja kwa moja, yani ana kigugumizi. Lakini Mungu alikataa kwa pointi mwingine, alikataa katakata. Kwa hivyo Aaron aliwekwa pale akawa kama nabii wa Musa ama kama spika wa Musa. Kwa hivyo tunaweza kuona jambo hili la mamlaka ya kiroho ni jambo nzito sana ambalo Mungu akishaliamua mwanadamu hana lingine ila halitimize. Tunaona mtu kama Yakobo na Esau. Yakobo na Esau, Mungu alikuwa ashaamua kabla hawajasaliwa, akasema yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Na mama yao ndiye alikuwa ameenda kuchunguza jambo hilo kwa Mungu, kwa sababu hiyo mimba ilimsumbua sana. Hao watoto walikuwa wanalala kupigana usiku na mchana ndani ya tumbo, wanavutana. Sasa mama yake akaambiwa na Mungu, hayo ni mataifa mawili, na yule mkubwa atamtumikia yule mdogo. Jambo hilo lilifanyika kabla hawajasaliwa, kabla hawajajua kutenda mema wala mabaya. Kwa hivyo ni chaguo la Mungu. Mungu ndiye alikuwa ameamua namna hiyo. Kwa hivyo wakati ulikuwa unaona Esau akiuza urithi wake kupitia chakula, si kawaida, ni jambo lilikuwa lishaamuliwa. Mamlaka yalikuwa ndani ya Yakobo. Oh, thank you Jesus. Kwa hivyo ni vizuri utofautishe mamlaka. Hauwezi mfanya mchungaji wenu kama MCA wenu. Huyu alichaguliwa na Mungu. Na ningependa kidogo tukaweze kuelewa ili jambo la kuhusu mamlaka ya kiroho kwa ndani. Na hapo ndio tunaenda kusoma neno la Mungu kupitia kitabu cha Matthew chapter 8 verse 5 to 13. Tusome kidogo tu na Bwana atakubariki. Matthew chapter 8. Thank you. Asante kwa wale wanaweka alama ya upendo pale chini. Like, sema kitu pale na Bwana atakubariki sana. Nimeanza, niko mstari wa 5, unasema hivi: Yesu alipokuwa anaingia mjini Kafarnaum, jemedari mmoja alimwendea akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa wa kupooza na anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja kumponya. Huyo jemedari akamwambia, Bwana, sistahili uingie nyumbani mwangu, lakini sema tu neno na mtumishi wangu atapona. 9. Maana hata mimi niliye mtu chini ya mamlaka ya wengine, nina askari chini yangu, namwambia mmoja nenda, naye uenda, namwambia mwingine njoo, naye uja, na mtumishi wangu fanya hiki, fanya kitu hiki, naye ufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia watu waliokuwa wanamfuata, kweli nawaambieni, sijapata kumuona mtu yeyote katika Israeli aliye mwenye imani kama hii. Basi nawaambia kwamba watu wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi karamuni pamoja na Abraham, Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Lakini wale ambao ufalme ni wao watatupwa nje gizani, ambapo watalia na kusaga meno. 13 na mwisho. Kisha Yesu akamwambia huyo jemedari Mroma, nenda nyumbani na iwe kama ulivyoamini. Na mtumishi wake akapona saa ile ile. Asante kwa neno la Mungu. Sasa ndio tuweze kufahamu kuwa na ufahamu wa kuelewa maana ya mamlaka kwa undani. Kuna mambo kadhaa ambayo mimi nimeya note down kupitia hayo maandiko. Jambo la kwanza, huyu mwenye ako na mgonjwa, huyo mgonjwa hayuko karibu mahali hapo. Huyo ofisa Mroma hata sio Muisraeli, na anamwambia Yesu, kuna servant wangu ambaye ni mgonjwa, naomba umhurumie, naomba umponye. Huyu servant hayuko hapo. Huyu mwenye anaomba servant wake aponywe si Myahudi. Note down that. Na Yesu naye akamjibu akamwambia, nitakuja kumponya. Lakini huyu ofisa anaonyesha ya kwamba yeye anaelewa maana ya mamlaka. Wakati anapomwambia Yesu, hata haustahili kuja kwangu, hata haustahili uje kwangu, sema neno moja tu. Ya Kisungu inasema, just give the order and my servant will get well. Anamwambia tu toa neno moja tu lililo na mamlaka, give the order na mtumishi wangu atapona. Haustahili ukuje nyumbani kwangu. Kwa sababu ya Kizungu hapa inaniambia, anasema hivi, I too am a man under the authority of superior officers and I have soldiers under me. Huyu mtu anaelewa mamlaka sana. Anamwambia, anajaribu kuonyeshea Yesu, mi naelewa maana ya mamlaka. Ukitoa order tu mahali ulipo, ninajua kuna jambo litafanyika, kwa sababu anamwambia hata mimi kuna watu wako juu yangu na kuna wengine wako chini yangu. Na wale wako chini yangu nikiwaambia njoo wanakuja, nikiwaambia fanya hiki wanakifanya, nikiwaambia nenda wanaenda, nikiwaambia rudi wanarudi. Ndio maana ya Kizungu inaniambia I order this one go and he goes, and I order that one come and he comes. Oh my God. Huyu mtu anaelewa maana ya mamlaka ya kiroho na hata ya kimwili. So jambo lililo na siri hapa ni kwamba ukishaelewa mamlaka ya kimwili, ina maana hata ya kiroho umeyaelewa. Sababu unaona huyu ofisa anaelewa maana ya mamlaka. Kwa hivyo anajua Yesu anayo mamlaka makubwa sana. Akitamka neno mahali alipo, haijalishi huyu servant wake ako wapi, atapona. Oh my God. Na jambo ambalo la kushangaza, huyu mtu si Myahudi, lakini anafahamu umuhimu na maana ya mamlaka kwa upana namna hiyo. Oh, thank you Jesus. Na Yesu mwenyewe alishangaa akasema yeye hajaona mtu katika mtu mwingine kwa Wayahudi aliye na imani, hajapatana na mtu aliye na imani kama huyu. Na akasema wale ambao ufalme ni wao utawapotelea, watapoteza kwa sababu ya kutokuwa na imani. Ile kitu aliona ndani ya huyu ofisa Mroma, Yesu aliona imani na understanding ya ufahamu wa kiroho wa kuelewa mamlaka. Hayo mambo mawili ndiyo Yesu aliona. Akaona huyu mtu anajua maana ya mamlaka na anayo imani. Kwa hivyo ukiwa wewe unaelewa mamlaka na uwe hauna imani na mamlaka, haiwezi work on you. Anasema hivi Yesu, I assure you that many will come from the east and the west and sit down with Abraham, Isaac and Jacob at the feast in the kingdom of heaven.
Yeah? Ati watu wengi watatoka east and west. Hiyo ina maana duniani kote mtu yeyote ambaye ataamini kwa mfano wa huyu Mroma na aelewe maana ya mamlaka, huyo mtu kuna siku atakaa chini kwa meza moja pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Kwa nini Yesu anasema hivyo? Kwa sababu tunajua Abrahamu ni baba yetu wa imani, na hiyo imani iliendeleshwa na Isaka na ikaendeleshwa na Yakobo. Kwa hivyo kwa wale watu ambao wanaheshimu mamlaka, wale watu ambao wananyenyekea chini ya mamlaka, wale watu ambao wanaelewa umuhimu wa mamlaka na wanaamini nguvu iliyo ndani ya mamlaka, watakuja kukaa kwa meza moja pamoja na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hao ni mababu wa imani. Hao ni vigogo wa imani ambao waliamini Mungu mpaka Ibrahimu alikuwa anataka kumnyonga mwanae kwa sababu aliambiwa amtoe kama sadaka. Huyo ni vigogo wa imani. Ukiangalia mtu kama Isaka, ile imani alitoa kwa baba yake, alikuwa anapanda kukiwa na jua na anavuna kukiwa na jua. Oh my God. Ukiangalia kama Yakobo, angalia vile alivyomnyang'anya Esau urithi wake. Angalia vile alivyong'ang'ana kwa mjomba wake Laban mpaka akatoka na mali mingi. Ni vigogo wa imani. Ndiyo maana wale watu walio na imani, one day katika ulimwengu wa roho watakaa chini kwa meza moja kukula, kusherekea feast pamoja na Abraham, Isaac and Jacob. Sasa Yesu anaonekana anamaanisha ya kwamba mambo ya Mungu yameondoka kwa Wayahudi. Sasa mambo ya Mungu yameenda kwa dunia mzima, kwa kila mtu ambaye atamwamini Yesu Kristo, kwa kila mtu ambaye ataamini mamlaka yaliyo ndani ya Yesu Kristo. Kwa hivyo Wayahudi hawana kazi tena kama hawaamini. Kuna watu wako makanisani wanasema wanaamini, lakini hawaheshimu mamlaka. Kama wewe unajua maana ya mamlaka, lazima uwe na imani. Mtu yeyote ambaye haheshimu mamlaka ana imani ya kiungu. Na mtu aliye wa imani ni lazima awe na ufahamu wa kiroho, awe na spiritual awareness. Spiritual awareness ya kuelewa vile Mungu hufanya kazi. Kama vile nimekuambia, kuna watu walio na mamlaka na hakuna mwanadamu alihusishwa hapo, ni chaguo la Mungu direct. Kwa hivyo lazima utofautishe mamlaka ya kiroho na mamlaka yanayotokana na mambo ya dunia. Kwa hivyo ile heshima unafaa kumpa mchungaji wako sio sawa na ile heshima utampea MCA wenu. Sababu unaona huyu mtu aliye na mamlaka ya kiroho ni hatari kubwa, ako juu sana. Imagine Yesu anasema ya kwamba huyo mtumishi wako apone, na akapona saa ile ile kulingana na neno la Mungu, saa ile ile. Unaona mamlaka ya kiroho hata hayana barrier, hauwezi kuyawekea barrier, hauwezi kuyawekea ukuta. Hata mamlaka ya kiroho hayatambui distance, hayatambui kilometers, hayatambui meters, hayatambui centimeters. Mamlaka ya kiroho yana nguvu sana na yanaweza kupenya kwa umbali sana. Wakati Yesu alitamka neno akasema huyo mtumishi akamwambia hivi, neno linasema hivi, nenda nyumbani na iwe kama ulivyoamini. Na mtumishi wake akapona saa ile ile. Akamwambia nenda nyumbani na iwe kama ulivyoamini, naye mtumishi wake akapona saa ile ile. Kwa hivyo ina maana huyu ofisa Mroma alikuwa na imani iliyo juu sana. Kwa hivyo ni mambo mawili yalifanya hiyo miujiza ifanyike: kuelewa mamlaka na kuamini. By then Unaweza kuuliza huyu ofisa Mroma anatoka wapi kwa Wayahudi? By then King Herode ndiye alikuwa anatawala. Na King Herode ilikuwa ni ule ufalme wa Warumi. Kwa hivyo Herode alikuwa amewekwa pale kutawala. Kwa hivyo kulikuwa na waafisa wengi sana wa Waroma ambao walikuwa wanatawala. Mpaka chief walikuwa ni Waroma, mpaka sub chief walikuwa ni Waroma. Lakini unaona huyu mtu ashajua kuna mamlaka na anaelewa chain ya mamlaka na anaamini. Mambo mawili ndiyo alifanya hiyo miujiza ifanyike: kuelewa mamlaka na kuamini, kwa sababu alimwambia ifanyike vile unavyoamini. So saa ile ile before atoke mbele za Yesu, huyo mtumishi wake alikuwa ashapona. Enda ikawa unahangaika sana kwa sababu ya kutoelewa umuhimu wa mamlaka, vile mamlaka huwa inafanya kazi, na kutoamini kwako. Pia tunaweza kusoma Matthew chapter 13 verse 53, mistari michache hapo niweze kukufunulia jambo ambalo litaendelea kukufundisha umuhimu wa mamlaka. Tayari mimi niko pale, tunasoma mstari kuanzia 53, mistari michache pale mpaka pale 58. Yesu alipomaliza kusema mifano hiyo, alitoka mahali hapo akaenda kijijini kwake. Huko akawa anawafundisha watu katika sunagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na maajabu? Je, huyu si yule mwana wa seremala? Je, mama yake si anaitwa Maria? Na ndugu zake si ni akina Yakobo, Yosefu, Simeoni na Yuda? Na dada zake je, si wote wako hapa pamoja nasi? Basi amepata wapi haya yote? Basi wakawa na mashaka na yeye. Lakini Yesu akawaambia, nabii akosi kuheshimiwa isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake. Kwa hiyo hakutenda miujiza mingi pale kwa sababu ya kutokuamini kwao. Oh my God. Sasa Yesu hapa ameingia katika kijiji chake Nazareti, mahali amesaliwa, na inaonekana mahali hapo kulikuwa na mkutano mkubwa, na mahali hapo inaonekana hata ndugu zake na dada zake walikuwa hapo, na inaonekana ni kwao kabisa, kwa sababu hawa watu wanaelewa mpaka background ya Yesu Kristo, kwa sababu wanauliza, si ni hawa ndugu zake kina Yakobo? Huu si ni dada yake fulani? Huu si ni ndugu yake fulani? Na dada yake si ni fulani na fulani? Na baba yake si ni yule seremala? Hapo wameanza ku question mamlaka yaliyokuwa ndani ya Kristo. Kwanza wanashindwa, ametoa wapi mambo? Ametoa wapi hekima? Ametoa wapi mambo ya kufanya miujiza? Na tunajua background ya kwao, hata wananga kitu. Yeah? Hata baba yao hakuwasomesha vizuri seremala. Unajua seremala, siku hizi ndio wanaonekana wako na kitu. Zamani seremala alikuwa na kitu. So walianza ku question mamlaka ya Kristo kwa sababu ya background yake. Na nyinyi mnajua Kristo kusaliwa kwake, alisaliwa kwa nyumba ya ng'ombe. Mahali ng'ombe huwa wanakulia, hapo ndio alisaliwa. Kwa hivyo inaonekana kwao hakukuwa sawa katika mambo ya hapa duniani. Na mnakumbuka ya kwamba hata Wayahudi hawakugundua kuna mfalme amesaliwa. Mamajusi wale watu wafugaji ndio walijua, waliona nyota yake wakaenda kuitafuta. Oh my God. So hawa Wanazarethi waliquestion mamlaka ya Yesu. Yesu hakufanya miujiza mingi pale kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nje ya kwao kulifanyika maajabu.
Hata yule mzee alikuwa ameishi miaka 38 pale Bethsaida akiwa mlemavu, hakuwa wa Nazareti. Huyu ofisa Mroma sio Myahudi. Mambo makubwa yanafanyika kwa watu ambao wako nje ya kanisa, kwa sababu wale wako pale ndani hawaheshimu mamlaka na wana question mamlaka. Mambo makubwa yanafanyika nje ya kanisa. Kanisani kunaweza kuja mtu mgeni afanyiwe miujiza mpaka wale wameishi pale washangae, kwa sababu amekuja na imani na anaheshimu mamlaka. So ninataka siku ya leo uwe na kuelewa mamlaka na kuyaheshimu na uwe na imani. Ukikosa kuwa na ufahamu wa kiroho wa kuelewa mamlaka na kuwa na imani, hakuna miujiza itafanyika kwako. Hautamuona Mungu. Ukitaka kumuona Mungu vizuri na kwa haraka, sikiliza hayo maneno nakwambia. So tunaona hao watu ambao ni wa kijiji cha Yesu Kristo wali question mamlaka na miujiza haikufanyika kwao mingi, ilifanyika kidogo kidogo. Oh my God, unakuta ni mambo kidogo kidogo yanafanyika kwako kwa sababu ya kutokuamini kwako. Na imani inaambatana na ufahamu wa kuelewa mamlaka. Kuna kitu inaitwa the chain of command. Lazima uelewe mamlaka vile hufanya kazi, na ukiquestion hata kidogo, basi yale mamlaka yanakuwa hayana impact kwako. Oh my God. Unapoendelea kudigest hiyo, ningependa tuingie katika Waibrania 7. Waibrania 7, na Bwana atakubariki. Bwana atakubariki. Waibrania 7. Niko hapo. Tunasoma tu mistari michache na Bwana atakubariki. Biblia inasema ya kwamba huyo Melkisedeki alikuwa mfalme wa Salem na kuhani wa Mungu mkuu. Abraham alipokuwa anarudi kutoka vitani ambako aliwaua wafalme, Melkisedeki alikutana naye akambariki. Naye Abraham akampa sehemu moja ya 10 ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Maana ya kwanza ya jina Melkisedeki ni mfalme wa uadilifu. Na kwa vile yeye alikuwa mfalme wa Salem, jina lake pia lina maana ya mfalme wa amani. Yes. Bwana wabariki. Sasa tunaangalia babu wetu wa imani Abraham. Abraham hakudharau mamlaka ya kuhani Melkisedeki. Na huyu Melkisedeki si Mwebrania pia. Biblia inasema alikuwa mfalme wa Salem. Na Biblia sema pia ya Kizungu inasema Melkisedeki was king of Salem. Oh my God. And a priest of the Most High God. Kwa hivyo usije ukafikiria Mungu tangu zamani eti alikuwa Mungu wa Waisraeli tu. Tunaona kuna watu kama kina Melkisedeki. Biblia inasema alikuwa kuhani wa Mungu mkuu. Akakutana na mtumishi wa Mungu Abraham. Akambariki Abraham. Na Abraham akampa tithe yake. Na usisahau huyu mtu ambaye anabarikiwa na Melkisedeki ni mtu ambaye amepewa mamlaka makubwa ya kiroho na Mungu, kwa sababu Mungu alimwambia, nitakubariki, wewe ni taifa kubwa. Ndani yako kuna taifa kubwa, ndani yako utakuwa baba wa mataifa. Imagine Melkisedeki anabariki baba wa mataifa. Na kulingana na kawaida, yule anayebariki ndiyo mkubwa kuliko yule anayebarikiwa. Lakini tukiangalia hapa tunaona ya kwamba Abraham ni baba wa mataifa, lakini Melkisedeki ni kuhani wa Mungu mkuu. Kwa hivyo unaona Abraham alikuwa mnyenyekevu sana. Abraham alijua chain of command. Abraham alijua maana ya mamlaka ya kiroho. Kwa mara ya kwanza tangu Abraham atoke kwao na tangu asaliwe, ilikuwa ni mara yake ya kwanza kukutana na kuhani wa Mungu mkuu. Kwa sababu unajua Mungu alimtoa kwao kwa sababu kwao kulikuwa ni Babylon, mahali ambapo watu walikuwa wanaabudu miungu sana. Hata baba yao alikuwa anaabudu miungu ya Wababylon. Kwa hivyo ni kama Mungu alikuwa anamtoa kwa miungu. Sasa amekutana na kuhani mkuu wa Mungu Melkisedeki, akambariki na akampa sehemu yake ya fungu la 10. Oh my God. Hebu imagine, kuna watu huwa tunaombea na ni watu watakuwa matajiri kuliko kutushinda sisi. Kuna watu tunaombea na wengine watahubiria mataifa. Ni kwa sababu ya kuelewa kwao mamlaka na kuamini kwao. Kwa hivyo Abraham alikuwa mtu wa imani. Na huyu Abraham mwenye anabarikiwa na Melkisedeki ndiye alikuja kuzaa Walawi. Walawi ndio walikuwa wanachukua tithe zamani kulingana na sheria. Walawi ni sisi. Abraham ndiye alikuja kuzaa Walawi, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kutoa tithe yake, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kubarikiwa na Melkisedeki. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wakati alikuwa anabarikiwa na wakati alikuwa anatoa sehemu yake ya fungu la 10, kila walikuwa ndani yake 12 tribes of Israel, ukoo 12 za wana wa Israeli ni watoto wale 12 already walikuwa ndani ya Abraham. Kwa hivyo ni kama aliwatolea, kwa hivyo ni kama walibarikiwa. Na ndio unaona wakati ambapo Balaamu alikuwa anataka kulaani Israeli, Mungu alimwambia hapana, wako na baraka yangu. Angalia babu yao vile alikuwa katika mambo ya imani. Yale mambo unafanya saa hii na mambo yale ulifanya kabla haujapata watoto, ujue ulifanya na watoto wako, hata kama hukuwa umewazaa, walikuwa ndani yako. Kwa sababu wakati Abraham alikuwa analalamika, anamuuliza Mungu, sasa mimi nitawachia nani mali yote umenipa? Mungu alimwambia, atakaye rithi mali yako atatoka kwa viuno vyako. Oh my God. Oh my God. Hata zile sadaka huwa unatoa kwa nyumba ya Mungu, unatoanga wewe na generation yako. Ile kubarikiwa huwa unabarikiwa na mchungaji wako, unabarikiangwa wewe pamoja na generation yako. Kwa hivyo Abraham alipobarikiwa na Melkisedeki kuhani wa Mungu mkuu, hakuna mtu angereverse hiyo baraka, kwa sababu ni mamlaka ya kiroho yametamka hiyo baraka. Na wakati Abraham alitoa sehemu yake ya fungu la 10 kwa Melkisedeki, ina maana hiyo chain ya kutoa itaendelea kwa ukoo wake. Kwa hivyo ujue kuna mambo saa hii unayafanya, impact yake itakuja kuonekana baadaye kupitia ukoo wako, watoto wako, tukiendelea hivyo. Kama wewe ni wa kudharau mamlaka, utazaa watoto ambao hawana heshima katika mambo ya mamlaka. Utazaa watoto ambao si wa imani.
Hata ile kitu huwa unakula, wacha turudi katika afya ya mwili. Mwili wako utegemea ile vitu unakula. Kama haukuli vitu ambavyo havisaidii mwili wako, mwili wako utakuwa na kasoro nyingi sana mpaka kiakili, sababu kuna chakula inachangia mpaka akili. Oh, rikabaganda. Rikabaganda. Wakati wewe ulikuwa hujazaliwa, mababu wako waliamini nani? Na mababu wako waliabudu kina nani? Na walitoa mali yao kwa miungu au kwa Mungu? Kuna mambo ambayo utakangi kushughulika nayo, na hayo mambo ndio kusumbua. Ni vizuri wewe unajiuliza, ni kwa nini mimi huwa sipendi mambo ya Mungu? Ukichunguza utakuta background yako ni mbaya sana. Mababu waliabudu miungu, hata na wao unasikianga kwenda kwa miungu. Utakuta background yako mababu hawakuheshimu mamlaka ya kiroho. Unajua wale watu huwa wanaenda kwa waganga huwa wamedharau mamlaka ya Mungu, sababu mamlaka ya kiroho ya Mungu hayakubali mwanadamu aende kuabudu Mungu mwingine. Wakati unaenda kwa mganga umedharau mamlaka. Imagine wewe hata ukienda kutafuta nabii unakutanga umetokelezea kwa nabii wa uongo. Na nabii wa uongo ni sawa na mganga. Kwa nini wewe unapotea namna hiyo kwa mambo ya Mungu? Ninajaribu kukufunulia mambo haya ndio ujue kumtafuta Yesu. Yesu atafutu na mdomo tu, lazima uwe na ufahamu wa kiroho. Inaitwa spiritual awareness. Uweze kuelewa chain of command ya kiroho vile inafanya kazi na hainanga shortcut. Saa hii chief ajaribu kuongea kinyume na State House, anaenda nyumbani kesho, sababu ako chini ya mamlaka ya State House. Wacha tuangalie kidogo Numbers. Enda kwa Numbers chapter 22 verse 5 and 6. Tusome na wewe nikufundishe kitu ingine na Bwana atakubariki sana. Numbers chapter 22 verse 5 and 6 inasema hivi. Akapeleka ujumbe kwa Balaamu mwana wa Beori uko Pethori karibu na mto Efrate chini ya Amawi. Alimwambia Balaamu hivi: kuna taifa ambalo limetoka Misri, nalo limeenea kila mahali nchini, tena linatishia kuchukua ardhi yangu. Njoo, njoo sasa uwalaani watu hawa kwa ajili yangu, maana wana nguvu kuliko mimi. Labda nitaweza kuwashinda na kuwafukuza wasiingie katika nchi yangu, kwa maana najua kuwa wewe ukimbariki mtu, mtu hubarikiwa, ukimlaani mtu, mtu ulaaniwa. Mwenye anaambiwa hivyo ni Balaamu. Huyu Balaamu number 1, mjue si Myahudi. Ni sawa na ule mwingine Melkisedeki, lakini tofauti kidogo. Melkisedeki alikuwa kuhani mkuu, alikuwa priest. Huyu naye Balaamu amewekwa mamlaka ndani yake ya kiroho ambayo hata Mungu hakuyapuusilia. Yale mamlaka yalikuwa ndani ya Balaamu, Mungu hakuyapuusilia. Alikuwa na mamlaka, angetamka ulaaniwe unalaaniwa, angetamka ubarikiwe unabarikiwa. Na jambo hilo linaonekana lilikuwa linajulikana kila pahali ya kwamba yeye akisema ubarikiwe unabarikiwa, akisema ulaaniwe unalaaniwa. Jambo hilo lilikuwa ndani yake, ni kutamka. Hayo ni mamlaka. Na jambo ambalo ningependa ujue ni ya kwamba Mungu hakupuusilia mamlaka ya Balaamu. Ndiyo maana Wakati aliambia watu, kabla hatujaenda, wacha niombe Mungu, akinijibu nitawaambia. Usiku huo huo Mungu alikuja akamuuliza, ni akina nani hao uko nao Balaamu? Oh my God. Balaamu akamuelezea. Mungu akamwambia usijaribu. Wacha tusome verse 9. Verse 9 usikie vile Mungu alisema. 22 hiyo verse 9. Usikie vile Mungu alisema, ndio usije ukapuuzilia yale Mungu apuusilii. Kisha Mungu alimjia Balaamu akamuuliza, ni nani hawa wanaokaa nawe? Balaamu akamjibu Mungu, Balaki mwana wa Sipori amenipelekea ujumbe kwamba kuna watu wa taifa fulani waliotoka Misri, nao wameenea kila mahali nchini, na ameniomba niende kuwalaani watu hao ili pengine afaulu kupigana nao na kuwafukuza. Mungu akamwambia Balaamu, usiende pamoja nao, usiende pamoja na watu hawa, wala usiwalaani watu hao, maana wamebarikiwa. I hope umesikia na umesoma neno la Mungu. Hujasikia kuna mahali Mungu amedharau mamlaka ya Balaamu. Ile kitu amefanya, ameanza kutetea ile baraka yake ambayo alimbariki babu yao Ibrahim. Sasa amemwambia usijaribu kwenda na hawa watu, na hawa watu usijaribu kuwalaani, wamebarikiwa. Hawezi sema Balaamu ni mganga na unaona anaongea na Mungu. Oh my God. Hawezi dharau mamlaka ya kiroho na unaona Mungu hadharau mamlaka ya kiroho. Na huyu mtu hata hakuwa Muibrania, hakuwa Myahudi, lakini Mungu alikuwa anajua ile kitu ameweka ndani ya Balaamu si kitu ya kupuuziliwa. Akajaenda aende aseme walaaniwe, hiyo kitu inaweza kuwaadhiri. Ukiendelea kusoma hiyo maandiko chapter 22 na 23 utaona ya kwamba Mungu alipigana na Balaamu kwa njia ya kiroho, akatumia mpaka punda, ndiyo Balaamu asije akakosea hata kidogo, anene kinyume na Waisraeli. Unaona vile Mungu anapigania baraka, kwa sababu anajua huyu mtu nimempa mamlaka, na Mungu akishapeana mamlaka huwa anyang'anyi mtu tena. Hata shetani mwenyewe hakuna kitu alinyang'anywa. Biblia inaongea mambo ya shetani kufukuzwa mbinguni, haisemi kuna kitu alinyang'anywa. So haya mamlaka ya Balaamu ni ya Mungu, na Mungu anajua akishapeana mamlaka yake si temporary, kama vile huwa tunarundia kupiga kura baada ya miaka 5 ndio tupee watu mamlaka ya kuongoza. Ya Mungu si temporary, akishapeana amepeana. Sasa Mungu aliogopa huyu mtu asije akanena kinyume na Waisraeli, ndio maana alitumia mpaka punda. Na Mungu alifuatilia, hata kama alimruhusu kwenda na hao watu, alifuatilia, alimruhusu aende na hao watu kwa masharti ya kwamba enda nao, lakini hautalaani, utabariki. Na akafuatilia mpaka akatumia punda, akafuatilia mpaka kwa madhabahu, mpaka ilifika mahali, sababu hata Balaamu hata yeye alikuwa anapewa sadaka kama haujui. Kwa hiyo kazi ungemuita alaani ama abariki, mpaka ungempa kitu sawa na yule tumeona Melkisedeki. Lakini hii alikataa, sababu alijua Mungu anapigania hawa watu. Alikataa sadaka za Balaki. Na ikafika mahali akamwambia Balaki, mimi nimeamrishwa nibariki tu. Hata ilifika mahali paka ndani yake kukaanza kuchemuka baraka tu, ndiye alikuwa anaongea. Ndani yake kunachemuka tu baraka ya kubariki Waisraeli. Hata akitaka kunena laana hangeweza. Lakini la muhimu ni ya kwamba tumeona Mungu akupuuzilia mamlaka ya Balaamu. Tumeona pia ya kwamba Mungu alitetea ile baraka alikuwa amepronounce. Do not go with these men and do not put a curse on the people of Israel, because they have my blessing. Alikuwa asha pronounce baraka kwa Waisraeli through babu yao Abraham, Isaac and Jacob. Na sasa ataki Balaam a pronounce otherwise. Kwa hivyo mpaka angetumia kila mbinu ya kutetea baraka aliyokuwa ameitangaza, na mpaka angehakikisha amemconvince Balaamu, kwa sababu anajua huyo mtu anayo mamlaka. Sasa swali langu ni hili, maswali ambayo utaenda kujiuliza baadaye. Kwa nini unasikianga upendi mambo ya Mungu? Ni kwa nini unasikianga ukidharau watu wa Mungu? Hapo kuna shinda. Background yako iko na problem. Kuna mizizi unafaa kung'oa ndani yako, sababu mti umea. Ukiona mti mkubwa umesimama, umesimamishwa na mizizi. Hata kamti kamdogo ukiona kamesimama, kamti kadogo kabisa kamesimamishwa na mizizi. Ni vizuri ung'oe mizizi ya kutoheshimu mamlaka ndani yako, uikatakate, uiondoe, sababu itakusumbua si wewe tu, mpaka generation yako. Na jambo hili alijatokana na wewe. Nikirudi pale nyuma, ukisoma Waibrania chapter 7, wakati umekaa nyumbani umetulia, usome chapter 7 yote vizuri, uone ya kwamba Biblia inafafanua wakati Abraham alikuwa anatoa, alikuwa anabarikiwa, na wakati alikuwa anampa Melkisedeki tithe yake, ule ukoo wake unahesabiwa ni sawa na ulitoa, na unahesabiwa ni sawa ulibarikiwa. So unaweza kuwa umetoka katika familia ambayo haina baraka kwa sababu haikuheshimu mamlaka. Kwa mambo ya kwenda kwa waganga, hiyo ni kutoheshimu mamlaka. Kwenda kwa manabii ya uongo, kufanya mambo ambayo hayaingiani na mamlaka ya kiroho, hiyo generation inakuanga imehesabiwa iko out of order. Kwa hivyo unaweza kuwa umesaliwa mahali ambapo si pazuri. Ndio, umekubali Kristo ni Bwana, lakini ni kwa nini bado unadharau mamlaka? Hayo ni maswali unafaa kujiuliza. Ndio, umekubali Kristo ni Bwana, lakini kwa nini wewe una question mamlaka? Ndio, umekubali Kristo ni Bwana, lakini ni kwa nini kuna mambo ya Mungu ambayo hayaingiani na wewe? Hayo ni maswali unafaa kujiuliza, sababu ni abnormal. Hiyo ni abnormal, haistahili kuwa hivyo. Inastahili kuwa chain ya mamlaka iko ndani yako, kama yule ofisa Mroma. Tumeona huyo mtu ana understand mambo ya mamlaka na ana imani ya hali ya juu, mpaka miujiza inafanyika kilomita nyingi. Ukienda kwa Google Map uangalie hiyo distance ni mbali sana, labda ni kutoka hapa kama Nakuru, na ilifanyika saa hiyo hiyo. Kwa hivyo unaona mamlaka ya kiroho hata hayana mipaka. Wakristo imefikia mahali ambapo tunastahili kuangalia kwa undani mambo yetu. Wewe mwenyewe ujiangalie, wewe uone kabisa yale mambo unafanya sio ya kiungu, ndio uingie kwa Kristo vizuri. Kwa sababu Kristo, mambo ya kuokoka si mambo ya mdomo tu, lazima kuwe kuna matendo ya kuonyesha ya kwamba mamlaka yanafanya kazi, ya kuonyesha ya kwamba wewe una imani. Pia imani haihitaji kwa mdomo, imani inaambatana na matendo. Oh my God. Oh my God. Mungu awabariki na Mungu awatendee mema mnapokuwa na ufahamu wa kiroho wa kuelewa mamlaka. Mungu awabariki, awainue. Na kuhakikishia wewe ambao umesikiliza neno la Mungu siku ya leo, generation yako haitakuwa ya kawaida. Sababu ukianza kuwa na mabadiliko ndani yako, mpaka generation yako inaanza kuwa na mabadiliko. Ukianza kuwa na msisimuko wa mambo, ukianza kusisimuka kiroho, generation yako inasisimuka. Kisima safi kikitokea ndani yako, generation yako inafaidika kupitia hicho kisima katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Mungu asaidie watu wake. Mungu abariki watu wake. Na Mungu ainue watu wake katika jina la Yesu Kristo. Ninahubiri na kanisa la Hope Revelation Center hapa jijini Nairobi, Githurai 44. Bwana wabariki sana na Bwana wainue, awatendee mema. Kuna namba unaona hapo, ungetaka kumtolea Mungu kitu yako utatumia hiyo namba. Ungetaka kuombewa, tumia hiyo namba, utume message yako. Ukiwa na swali lolote unaweza kutumia hiyo namba na Bwana atakubariki na Bwana atakuinua. Thank you Jesus. Nataka niwaombee na Bwana atawabariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nashukuru kwa neno lako, ninakuabudu na ninakuinua Bwana. Hilo neno lako ni mbegu ambayo nimerusha ndani ya mioyo ya watu wako. Naomba hiyo mbegu imee na izaane kwa wingi katika jina la Yesu Kristo. Wabarikiwe, wainuliwe pamoja na generation zao. Na waombea wiki hii iwe wiki ya baraka kwao. Wape kula na kunywa, wape amani. Ndoa ambazo zinayumba yumba, naomba amani yako Bwana. Wale watu ambao wana kazi, na waombea kazi katika jina la Yesu Kristo. Wale ambao wametoka katika familia ambazo haziheshimu mamlaka, ninakuomba wafungue macho na hiyo mizizi nimekatakata na damu ya Yesu Kristo, wakaweze kukuelewa na kukufahamu ili wakabarikiwe Bwana. Asanti Bwana kwa sababu ninajua mbegu ya imani itamea ndani yao na watakuwa vigogo wa imani siku zijazo. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Bwana wabariki na muwe na wiki ya baraka, wiki ya kukata na shoka. Shalom, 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 shalom. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh, yeah. Thank you Jesus.